Hivi ni nani alisema kwamba Bongo hawawezi kufanya? Basi mwambie asogee na mimi hapa tuketi kuanzia mwanzo tambala hili mpaka pale mwisho. Naamini anaweza akanielewa. Hii ni episodi ya 3 ya Lost. Mimi naitwa Code Brand Mchele Kubanika. Tuondoke kuanzia mwanzo mpaka pale tutaposema bye bye. Asubuhi ya kwanza ndani ya msitu, huku mahaba ya kisharukani yakizidi kuendelea. Tuondokeni jamani. Ila Margaret anasema kwamba mbona kama hatujatimia, lakini kweli da ni Jamali hayupo. Jamali yuko wapi? Hamjamwacha kule? Hapana, kule hatujamwacha. Da. Maswali ni mengi, lakini kila mmoja hana majibu yake. Hakuna hata mmoja anaweza kujua kwamba Jamali alikuwa yuko wapi. Jamani, naomba hili jambo kwanza kidogo niliweke sawa. Huyu jamaa ambao anamzungumzia hapa ni mtu ambaye tayari mganga ashaweza kumtoa kafara. Aliweza kumwambia Chuma kwamba mimi nitapumzisha akili zao, watabaki kuona kama Jamali yuko nao katika safari, lakini Jamali atamtoa kafara, atakuwa mtu wa kwanza, atabaki hapa Kilingeni, lakini akili zao watazidi kumzungumzia Jamali wakizani yuko naye.
Lakini pia nitapumbaza akili yao na kuwacheleweshea kuogopa. Mtu wa kwanza katika safari yao tayari atabaki hapa kama kafara ya kwanza, lakini hawatojua, watahisi bado yuko nao, watamtaja na kumtafuta.
Tumeelewana? Kwa hiyo sio makosa yao, bali ni mambo ya mzee Zulzulati yanaanza kufanya kazi, au sio bwana?
Samanini jamani, kuna kitu nimesahau.
Samanini jamani, kuna kitu nimekisahau. Unajua sometime wa mageo wanasumbua kinoma noma. So mpo msituni na safari inatakiwa ianze. Wewe unasema oh, kuna kitu umekisahau. David anaona kwamba au kama vile anatuchelewesha hivyo, cha msingi ni nini? Tuondokeni wanangu. Wanaondoka huko akizidi kumtupia maneno kwamba amekuwa mtu wa mwisho wa mwisho sana, mpaka darasani kwao anakuwa mtu wa mwisho. Wakumbuke hapo wako msituni na mjomba kiumbe tayari ashaonekana akiwawinda. Kwa hiyo mtu wa mwisho mwisho inawezekana ikawa sio bahati yake, na mimi sina msaada naye. Sasa kielele cha Halidi bwana katika hii safari yeye ndo wa kwanza kutangulia, amejikuta kama hatua 20 hivi kawaacha wenzake, na hapa ndipo balaa linapomkumba. Kiumbe kinamuingia na kwa bahati ambayo sio nzuri anapotea. Huku upande wa pili sasa, huyu Suzi na kilanga chake cha kuchelewa, kwa muda wote alikuwa anachelewa kisa ni hiki kikofia. Da, wanawake bwana, amefika njia panda na hajui wenzake wameelekea wapi. Anatoa simu kutaka kuwapigia mjomba kiumbe zamani anakaa na mlia lada. Kwani anafikiri alichelewesha? Ni milio tu imesikika. Nani huyo? Ni Suzi. Suzi tulimwacha kule na ndio huyo anayepiga kelele. Twendeni basi tukamsaidie. Oya, ngojeni kwanza. Hivi mnajua sauti imetokea wapi? Inatokea kuwa tulipomwacha Suzi. Unajua huyu David kama sometime hivi anazingua hivi. Mimi nadhani kwamba haya mahaba ni kama kayaanzia huku msituni, na ndio maana anaonekana kama vile anamprotect sana demu wake. Yaani kama vile muoga kuweza kutoa maamuzi, anaamini kwamba lilomkuta na limkute, waendelee na safari. Lakini Future anaonekana kama kidogo ana busara hivi. Kwa anatoa maamuzi ya kuweza kumfuata Suzi. Sasa msituni kumeshaanza kuchafuka. Wameingia msituni wakizidi kumtafuta Suzi. Ila cha ajabu sasa wanajikuta kwamba hawarudi pale kambini walipomwacha Suzi, ila wamejikuta wakipotea msituni na wasijui ni wapi wanapoelekea, na wametokea hapa ikiwa kila mmoja hajui ni wapi hapa. Mbona sio huku? Kudadadeki, mbona sio huku eh? Unaleta mahaba ndani ya msitu wa Amazon. Hapo ndo tayari mshapotea, kila mmoja hajui kwamba yuko sehemu gani. Lakini jambo la ajabu, ghafla Halidi anaonekana akitokea msituni, halafu kila mmoja hajui kwamba walimwachaacha vipi Halidi. Na sisi tukumbuke kwamba Halidi aliingiwa na kiumbe ndipo akapotea. Sasa hapa huyu ni Halidi ama huyu ni kiumbe? Si hatuelewi, lakini hakuna hata mmoja anaweza kumuuliza kwamba ulikuwepo wapi, kwa sababu kila mmoja tayari kichwa kimeshapata moto. So kinachofuata sasa hapa ni kuingia chaka kwa chaka na kuzidi kumtafuta Suzi bila kujua kwamba ndo anazidi kuingia msituni na asijue njia kutokea ni ipi, lakini pia ndo anazidi kusogelea matatizo pasi na wao wenyewe kujua. David akaamua kusimamisha msafara. Oya wanangu, hapa tushaboronga njia, lakini kuna jambo kama nimeshaanza kulitambua. Kuna kitu kinatutafuna ila sisi wenyewe hatukijui. Kwa hiyo sasa tunatokea wapi? Usiulize tunatokea wapi, hapo hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujua. Huku mwanangu Walidi da, moyo ushaanza kuingia ganzi, anaona kwamba mabalaa yote haya yeye ndo sababu ya kuweza kuwaleta wenzake huko katika msitu. Na kweli sababu ni wewe, na anayesababisha matatizo yao ni kaka yako anaitwa Chuma. Sema ndo hivyo, huwezi kujua, ondoke. Ndani ya msitu wanangu hakuna hata mtandao, yani hapa wameyatima. Labda angalau kama wangepata hata mtandao wangepiga simu nyumbani kwamba tumekwama, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo kila mmoja kama ashaweza kukata tamaa hivi akaona kwamba da, mwanangu hapa sio kushikwa tu bege na kupoteza nyeti, lakini hapa kinachoonekana kwamba tumeshabananga, na huu unawezekana kuwa ndo mwisho kabisa wa maisha yetu. Kama wenzetu waliweza kwenda mwezini wameweza kurudi, sisi tumeingia kwenye msitu ambao hatujui unaitwaje, na sidhani kama tutatoka. Kwa hiyo chaka kwa chaka kuzidi kuingia msituni, kuzidi kutafuta njia, lakini kitu cha kufurahisha kidogo ama cha kutia matumaini, wamejikuta wametokeza kwenye kempu nyingine, lakini hii kempu sio ya kwao, ni kempu ya washikaji ambao sisi wenyewe hatuwafahamu. Wanaonekana kwamba alikuwepo hapa ndani ya siku mbili, lakini pia hawajulikani wapi ambapo wamepotelea.
Tukae tu hapa japokuwa hata sio kambi yetu.
Mimi nimechoka, tukae tu hapa japokuwa kempu sio ya kwetu. Nangu mnajua mapenzi yana nguvu kinoma noma. Imagine David ataamua kuwashawishi wenzake kwamba wabaki tu hapo hapo kwenye kempu ambalo sio la kwao, lakini si unajua kwamba ameshazurura sana na hawezi kuona njia ya kutokea. Kwa hiyo Future anaona kama vile fresh tu mwanangu, lakini cha msingi ni kuzidi kuwa makini. Huu dada deki. Oya, mbona maslahi kweli sometimes anazingua kinoma noma. Hebu mwangalieni huyu binti, yaani wapo katika msala, alafu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kujua kwamba ni wapi anatokea, lakini yeye kang'ang'ana anaondoka. Mwenzake anamuuliza unakwenda wapi, yeye ajibu anaondoka tu. Huku upande wa pili sasa Future anamchana mwanaharidi kuwa tunafurahi tu basi, ila hili swala mwanangu kia nikizidi kuliwaza naona kama linatuingiza kwenye wasiwasi mkubwa kinomanoma, huku kiumbe kinawasikiliza tu. Yaani hapa cha msingi ni kuzidi kumwomba Mungu tuwapate wenzetu na turudi home salama. Oya, hilo sahau, yani wewe kuweza kuwapata wenzako na kurudi nyumbani salama, hilo sahau. Mimi nakuhakikishia kwamba mjomba kiumbe atawatafuta nyie mdogo mdogo na kuwakang'ali. Yaani huu mshikaji mjomba kiumbe, yeye shida yake sio bega ati kwamba kuchukua nyeti, shida yake nyie ni kuwafinya mmoja mmoja. Huku upande wa pili sasa, huyu Slay Queen anaona kwamba kama angesubala pale basi wenzake angeweza kumuona na yeye ni mtu special, kwa hiyo akaamua kwamba azidi kuzama ndichi ya msitu, aweze kutafuta sehemu nzuri ya kuweza kujisaidia. Na kipindi anazama ndichi kwenye msitu, mi naamini kwamba mjomba kiume naye anazama naye ndichi katika msitu. Oya we binti Slay Queen, kama ukiweza kufanikiwa kutoka basi njoo nishike bega, mi niko tayari. Nini kinafuata episodi ya 4 inaweza kuwa na majibu cha kufanya. Subscribe Code Brand Cinema kuweza kupata uondo huu. Mimi naitwa Code Brand, tukutane wakati mwingine. Bye.
Moyo unataka kusema, hakuna nasikia kitu. Moyo hauishi kulalama, hakuna naelewa katu. Natamani nifunge kinywa, lakini hofu yanijaa. Naogopa hizo lawama, nikisema nitapotea.
Marafiki.